Mizozo ya kijeshi duniani. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii upate taarifa zetu moja kwa moja pindi zinapotoka. Hapa ni makabiliano tu, hapa ni mizozo tu, hapa ni makombora tu, risasi na bunduki hapa, mizozo ya kijeshi. Tafadhali bonyeza neno subscribe. Ni magari hayo yanaitwa Cybertruck Tesla Company Limited. Ni Elon Musk, magari yake yanayotumia umeme hayo yameingia mzigoni, yako vitani. Hayakutengenezwa kwa ajili ya vita, yakatua mikononi mwa kamanda wa kamanda wa makomando wa Urusi. Kamanda huyo anaitwa Ramzan Kadyrov, ndiye kamanda wa Apti Alaudinov. Ndiyo sasa kachukua magari hayo kayabadilisha, yakaanza kufanya kazi ya kijeshi, kazi ya kuangamiza, kufyeka fyeka. Unayaona hapo, kazi yake si ya kawaida. Hao waliopanda ni makomando, makomando wa hali ya juu sana. Angalia jinsi yatakavyo fyeka fyeka, angalia jinsi atakavyo nyuka nyuka, yani angalia jinsi atakavyo angamiza angamiza. Ndege zisizokuwa na rubani hapo zinaangamizwa. Unaambiwa kazi si ya kitoto. Zitaenda wapi? Itabidi ziingie chimbo, zijifiche tu. Hebu tumsikilize kamanda wa kamanda wa makomando wa Urusi anatuambia nini kuhusu habari hii. Tuende tuwemo. Yale magari yangu ya umeme yale hayakuzimwa kwa kutumia remote control hivi majuzi kama nilivyotoa taarifa. Taarifa zilikuwa feki, hazikuwa zimethibitishwa. Japokuwa magari mengine mengi sana yalizimwa, lakini ya kwangu hayakuguswa. Na muda huu ninapokuambia hivi, magari haya matata sana nimeyageuza yakawa kama magari ya kivita. Na muda huu nayapeleka magari haya kwenye mstari wa mbele wa vita kule KURSK. Naenda kufunga kazi, naenda kusambaratisha, naenda kufyeka fyeka, naenda kumaliza kila kitu. Alikuwa ni mtu mmoja anaongea, alikuwa anaongea na mwenzake. Kwa kuvutiwa na maongezi hayo nikakurupuka, nikasema, e bwana, hebu niambie, hayo magari ya umeme umeyageuza vipi yakawa kama magari ya kivita? Tunayafahamu magari hayo Cybertrucks yametengenezwa na Elon Musk. Sasa wewe umeyageuzaje yakawa magari ya kivita? Hebu nieleze vizuri. Akageuka kuniangalia. My God, nilishtuka kidogo nidondoke. Jitu la miraba minne, mandevu kila sehemu, bichwa la mviringo, macho ya mviringo. Ni hatari sana. Huyo mtu hakuwa mtu mwingine bali ni kamanda wa makomando wa Urusi, wale makomando wa Ahmati Forces, kamanda wao, na yeye ana kamanda wake. Sasa kamanda wake ndo huyu aliyekuwa anaongea, na huyo kamanda si mwingine bali ni Ramzan Kadyrov, mkuu wa Jamhuri ya Chechnya ya Urusi. Aligundua mshtuko wangu akasema, sikiliza bwana Mizozo, mimi nakufahamu vizuri, haina haja ya kuogopa, ngoja nikupe taarifa uwape wana Mizozo. Nikasema lete mambo, wanakusikiliza. Akasema sikiliza, Urusi imetuma Tesla Cybertrucks nyingine mbili kwenye eneo la mapigano katika mzozo wa Ukraine. Alisema hivyo huku akifungua simu yake na kunionyesha video inayoonyesha magari hayo mawili ya umeme, video ambayo nimeiambatanisha kwenye taarifa hii. Iangalie vizuri video aliyonipatia Ramzan Kadyrov. Akaendelea kusema Ramzan Kadyrov, nilidhani kuwa mkurugenzi mtendaji wa Tesla Elon Musk alikuwa amezima kwa mbali Cybertruck zangu, Cybertruck ambazo nilizionyesha mwezi Agasti. Bahati mbaya niliandika kwenye akaunti yangu ya Telegram kwamba alichofanya Elon Musk hakifai, japokuwa Musk mwenyewe hakutoa maoni juu ya kauli yangu hiyo.
Ramzan Kadyrov aliongea huku akinionyesha video hiyo, video ambayo utakuwa umeiangalia vizuri mwanzoni mwa taarifa hii. Nilipatiwa na Kadyrov hiyo video. Ramzan Kadyrov aliongea hivyo huku akinionyesha video inayoonyesha kile kinachoonekana kuwa Cybertrucks mbili na bunduki zilizowekwa kwenye vitanda vyao vya mizigo na zinazosimamiwa na watu waliovaa kikomando wakiwa kazini hasa na sare zao za kijeshi. Magari hayo yanaweza kuonekana yakitembea kando ya barabara ya vumbi kupitia eneo la miti, huku yakisindikizwa na magari mawili ya nje ya barabara. Baada ya hapo, magari hayo yanafika kwenye kilima kidogo na kuanza kuzishambulia ndege zisizokuwa na rubani. Baada ya kutazama video hiyo, Ramzan Kadyrov akaendelea kusema, akasema, sikiliza bwana Mizozo, hivi ni vifaa vya magharibi, lakini kwetu vinafanya kazi vyema sana. Na la kufurahisha ni kwamba vifaa hivi vya magharibi vinawafanya, vinawapiga, vinawaangamiza wapiganaji wa Ukraini, Ukraini ya magharibi na NATO. Wanapigwa na silaha walizotengeneza wenyewe. Ubora wa magari haya ni wepesi wake, urahisi wake, ujanja wake. Sifa hizo ninazipenda sana, alisema na kuongeza kuwa mtu hawezi kutuambia kitu juu ya Cybertruck. Kwa hakika tunajua jinsi ya kuzitumia. Yaani wakati anamaliza kuongea hivyo ameshapiga hatua kama 10, ameniacha nikiwa nashangaa. Akaondoka Ramzan Kadyrov, mimi nikaanza kuangalia hizi Cybertrucks. Ni Tesla Cybertrucks, ni gari la umeme. Gari hili linauzwa dola 200,000. Gari hili limeundwa na Elon Musk. Mwezi uliopita Kadyrov alichapisha video yake akiendesha Cybertrucks kuzunguka jiji la Grozny. Baadaye alisema kuwa magari hayo yametumwa mbele kwenye mstari wa mbele wa vita, lakini baadaye yakarudishwa kwenye mstari wa nyuma wa vita kwa madai ya kwamba yamefungwa na Elon Musk. Kiongozi huyo wa Chechnya pia alitaja gari hilo kama zawadi kutoka kwa mkurugenzi mtendaji wa Tesla, na hivyo kumfanya Musk kukataa kuwa hakutoa chochote kwa jenerali wa Urusi. Katika chapisho lake la Ijumaa, Kadyrov hakufafanua asili ya Cybertrucks mbili zilizoonyeshwa kwenye klipu hiyo. Hapo awali pia alimshukuru mfanyabiashara wa Marekani kwa bidhaa nyingine ambazo zinatusaidia sana huku kwetu, ikiwa ni pamoja na mfumo wa mtandao wa satellite wa Starlink. Hata hivyo, Starlink ambayo imekuwa ikitumiwa sana na vikosi vya Ukraini katika kipindi chote cha mzozo huo inaripotiwa kuwa haifanyi kazi nchini Urusi. Musk mwenyewe alisema mapema kwamba mapungufu kama haya ya kijiografia yanazuia Kiev kuitumia Starlink kufanya mashambulizi ya ndege zisizokuwa na rubani ndani ya eneo la Urusi. Baada ya kujua hayo yote, nikasema yes, hii habari inawafaa wana mizozo, hebu waende wazozane wenyewe huko.